Habari za asubuhi, karibuni kwenye mkutano wetu ambao unahusiana na masuala ambayo yanaihusu timu ya taifa. Timu ya taifa, Taifa Stars, ambayo ina kibarua cha kusaka tiketi ya kufuzu CHAN 2024, tayari imerejea nchini jana na imeingia kambini moja kwa moja kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo wa marudiano. Itakumbukwa kwenye baada ya mchezo uliopita ambao tulichezea pale Mauritania, timu ilifanya mazoezi Dakar, Senegal, na baada ya hapo ndipo ikafanya safari ya kuweza kurejea hapa nyumbani, na tayari ilipofika nyumbani moja kwa moja iliingia kwenye maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo wa marudiano. Leo asubuhi timu imefanya mazoezi kwenye uwanja wa KMC, lakini pia jioni ya leo itafanya mazoezi mengine ya uwanjani. Kisha kesho zitaendelea ratiba nyingine kuelekea kwenye mchezo huo ambao utachezwa hiyo Jumapili ya Novemba 3 saa 10 za jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mchezo huo hautakuwa na kiingilio, kwa hiyo yeyote yule ambaye anataka kuja kutoa hamasa kwa timu yetu ya taifa basi anakaribishwa uwanjani, ambako tumeandaa utaratibu mzuri wa kila mmoja kuweza kuingia uwanjani na kuweza kuwa sehemu ya hamasa katika mchezo huo dhidi ya Sudan. Eneo pekee ambalo litakuwa lina utaratibu wa tofauti ni eneo la VVIP ambalo ni eneo linalokaliwa na viongozi na watu wengine mbalimbali. Hilo ni eneo ambalo litakuwa lina mwaliko, kwa hiyo namna kuingia pale kutakuwa na mwaliko, lakini maeneo mengine tumetoa nafasi ya kuingia na kuja kutoa hamasa kwa kikosi chetu cha Taifa Stars. Kuna wengine wanajiuliza kwamba tayari timu itakuwa imefuzu kucheza CHAN hiyo ya 2024 kwa sababu ya wenyeji ambao tuko nao, sisi Tanzania, wenzetu wa Kenya pamoja na Uganda. Lakini ina umuhimu gani kuweza kucheza mechi hizi na kuweza kufuzu kupitia katika mechi hizi? Utofauti wake unakuja pale ambako mnakwenda katika hatua za upangaji wa makundi, namna ambavyo unaweza kuziepuka baadhi ya timu vigogo tunasema. Manake ni kwamba ukipita njia hii ya kufuzu wewe kama mwenyeji na ukaweza kufuzu kupitia katika njia hiyo, maana yake ni kwamba unakwenda kukaa katika zile poti ambazo wewe sasa utakuwa katika zile tunasema kwamba poti 1 ambayo inakuwa na zile timu ambazo zinaonekana kwamba ni vigogo, halafu kuna zile poti nyingine ambazo zinafuata kwa maana poti 2 na ile poti 3. Lakini haiondoi kufuzu kwetu. Maana yake ni kwamba hata kama hatutaweza kupata matokeo mbele ya Sudan, maanake ni kwamba haituondoi kusema kwamba hatuwezi kucheza katika mashindano hayo, kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu ni kwamba wenyeji watatu wanafuzu moja kwa moja katika mashindano hayo. Lakini sasa ndio hiyo ambayo tunasema kwamba ukipitia njia hii nyingine ya kama mwenyeji tu moja kwa moja, maanake ni kwamba hautakuwa na chaguo la kwamba uwekwe katika upande upi. Kwa hiyo huo ni umuhimu mkubwa sana wa kuweza kucheza mechi hizi na kuweza kufuzu kupitia katika njia hizi, na ndio maana utaratibu huo umewekwa kwamba wenyeji nao wanacheza katika michezo hiyo. Kwa hiyo tunauchukulia mchezo huu kwa umuhimu mkubwa sana na kama ambavyo tumeona kwamba licha ya kupoteza kwa goli 1-0 kwenye mchezo wa kwanza ambao tulichezea pale Mauritania, lakini bado tunauendea mchezo huu wa marudiano tukiwa na focus ya kwamba tunataka kufuzu kupita katika njia hii. Ikumbukwe kwamba takriban mara mbili ambazo tumefuzu katika mashindano haya ya CHAN, kote tulipita kupitia katika mgongo wa Sudan ambao ndio tulicheza nao michezo ya mwisho ambayo ilitupa tiketi ya kufuzu CHAN katika mara zote mbili ambazo tumefuzu. Wakati huu tuko nao tena. Maanake ni kwamba wametufunga kwenye mchezo wa kwanza, lakini sasa tunakwenda kwenye mchezo wa pili ambao kwa namna yoyote ile tunahitaji matokeo ya kushinda katika mchezo huo. Itakumbukwa upo mchezo ambao walitufunga hapa, lakini tukaenda kupindua meza nyumbani kwao pale Sudan na tukafuzu CHAN. Kwa hiyo hakuna ambacho kinashindikana. Nia yetu iko pale pale, kikosi kiko vizuri, wachezaji wote ambao waliitwa katika kikosi hicho wako na ari kubwa, morali kubwa, na nia kubwa ni kuweza kupata ushindi katika mchezo huo dhidi ya Sudan utakaochezwa hiyo Jumapili. Lakini kwa nini mashabiki tunawahitaji kwa kiasi kikubwa?
Kwanza, unapocheza nyumbani maana yake ni kwamba ukiwa nyumbani ni lazima ucheze kama nyumbani. Maana yake ni kwamba ukiwa nyumbani tunafahamu kwamba unakuwa na watu kwa sababu uko nyumbani, tofauti na ukiwa upo ugenini. Watu ni nani? Watu ni mashabiki, na ndio maana utaona kwamba hata kiingilio tumesema kwamba tusiweke kiingilio kwa sababu tunahitaji watu kwa sababu mchezo huo tupo nyumbani. Lakini jambo jingine ambalo ni moja kati ya mambo makubwa ya kuhakikisha kwamba mashabiki wanakuwepo viwanjani ni pamoja na namna gani ambavyo tunafahamu kwamba tuna uwenyeji pia wa AFCON ile ya 2027 ambayo tunaendelea na maandalizi. Maanake ni kwamba kama tunahitaji kupata michezo ya ufunguzi ama michezo ya fainali, maanake ni lazima uonyeshe kwamba sisi timu zetu za taifa zinapocheza mashabiki huwa wanakuwepo kwa wingi. Maanake ni kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo wanaangalia kwamba mwenyeji huyu ana watu. Sasa sisi watu maanake ni mashabiki wetu ambao siku zote tunawaita viwanjani kwa ajili ya kuja kutoa hamasa kwa timu yetu ya taifa. Kwa hiyo bado tunaendelea kusisitiza kwamba mashabiki ni muhimu sana katika michezo hii ya timu za taifa. Tunawaomba wajitokeze kwa wingi, kwanza katika mchezo huo kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, lakini pili katika hilo lengo lingine la kwamba tunataka michezo ya ufunguzi na mchezo wa fainali kwenye hiyo AFCON ya 2027. Moja kati ya vigezo ni hivyo. Vyombo vya habari mmekuwa mkitusaidia kwa kiasi kikubwa sana katika eneo hilo, na naamini kwamba tutaendelea kusaidiana katika eneo hilo, kwa sababu sote ni Watanzania, sote tunafanya jambo kwa ajili ya uzalendo wa taifa letu. Kwa hiyo ni vishukuru pia vyombo vya habari ambavyo vimekuwa vikifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba message hizi zinafika kwa jamii, lakini pia wa nyinyi pia kucheza katika sehemu yenu kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini jambo jingine katika swala hilo la timu za taifa ni jambo la uzi wetu wa nyumbani. Niwaombe mashabiki kwamba Jumapili hiyo tunapokutana Benjamin Mkapa, basi tuwe tumetinga uzi wa timu za taifa. Tunafahamu kwamba wapo wengine ambao wanazo jezi za blue ambazo ndio zinatumika kama jezi za nyumbani, lakini pia kuna wengine wanazo zile jezi za away kwa maana zenye michirizi ya blue na njano, na wapo wengine wana ile third kit kwa maana ile jezi ya tatu ambayo ina nyeusi na kijani. Zote ni jezi za timu ya taifa. Lakini tunapokuwa nyumbani tunavaa blue. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwamba tukutane uwanjani hiyo Jumapili tukiwa tumepiga jezi za timu za taifa. Kwa yule ambaye hana jezi ya timu ya taifa au anajiuliza kwamba atapata wapi, basi anaweza kutembelea kwenye maduka ya Sandaland, jezi hizo zinapatikana. Kwa hiyo tusipate sababu ya kusema kwamba bana jezi nimetafuta nimekosa na vitu kama hivyo. Jezi zipo zinapatikana kwenye maduka yote ya Sandaland. Tunaendelea na utaratibu mbalimbali kuhusiana na mchezo huo, kwa maana ya sehemu ya utawala sasa. Kwa hiyo maeneo yote, maandalizi mengine yote yanakwenda vizuri. Kikubwa ni kuelekea mchezo wenyewe wa hiyo Jumapili saa 10 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Basi tutatoa hiyo taarifa kama ilivyo kawaida, lakini mpaka sasa hakuna ongezeko lolote la mchezaji.